Salama. Ba. Kwani yule mtu kweli au? Mbona nilikipisana naye tu nahono kumuti huku njimanywele haya imefanya chachama. Ba. Alafu anapinukia. Alafu Nsalemu mimi aliniambia unakihenda Dar es Salaam huko Dar es Salaam nje kuna majini hivi. Inawezekana yule jini yule. Wala si mtu kweli yule. Alafu nansalamia wala aitikii. Anaikala kimya tunje nini sasa? Alafu huku ndo na kama mambo yenyewe ndakuwa hovyo, sijui nipite huku. Ah. Kini ngoja tu nipite huku huku kwanza.
Mametiki. Mametiki. We mwanamke.
Kwani wewe huwezi kusalimia?
Kwa nini wewe ulinisalimia nikashindwa kuitikia?
Kachala, baba mwenye tumbo lake, baba mwenye kupanga mbinu zake za kuangamiza wenzao. Sasa ulichokifanya kinajulikana.
Kwani mimi nimefanya nini?
Unajifanya ujui? Unajifanya uelewi chochote? Wewe si ulimtuma Rasi kuja kumuua kakaangu Manga wewe? Sasa basi, ulichokifanya chote dunia nzima hii yote inajua na hakuna mtu yeyote asiyefahamu kwamba wewe ndio ulituma watu waje kumuua kakaangu. Sasa basi, kila mchuma janga hula na wenzake. Na unachokifanya hapa duniani, malipo ni hapa hapa duniani. Hela ni mahesabu.
Achana na mimi.
Lione chitu jeuri hili. Alafu linajifanya lina hela, mtaa mzima linajulikana lenyewe. Kumbe hamna lolote.
Da.
Yaani unaambiwa nimeamka kichwa kinauma, sielewi, naangalia geti tena limefungwa, mke wangu simuoni. Yaani hapa nipo nimevurugwa, nikasema ngoja nimtafute ujamaa, afadhali hata nimekuona. Yaani mwenzio hata sielewi. Darasa lako hapana, limenishinda. Yaani kifupi mimi darasa lako limenishinda. Ni bora tu nikamwone mke wangu nikatulie tu mwana. Mimi
Hili darasa ndo darasa sasa la maana. Nimekupa elimu, uishike usiache. Usimwache elimu aende zake. Hiyo ndo elimu lokupa ya maana.
Hapana, pombe tena basi.
Kwa umefika umekuta geti ngumu.
Nimekuta geti limefungwa, sasa sijui kenda mizunguko mizunguko yake sijajua.
Kwa hapo ulipo kwa kama zuzu.
Sielewi, ndio maana nikakutafuta hapa sasa.
Yule mke wako yuko wapi?
Sijui.
Basi nilikuwa na mimi nakutafuta.
Tumetafutana.
Kwa hiyo tumetafutana. Sasa sikia. Mke wako mimi najua mahali alipo.
Acha masiara.
Mke wako nimekutana naye njiani. Nimekutana njiani namsalimia kwa heshima na adabu. Ananipotezea nijui. Nikamwambia unijui wewe. Alipopita na mimi nikapita. Amekataa kona nikakataa kona. Ametia mguu nikatia mguu. Kaambia unijui kama mimi ndo DNA ya kijiji. Kapita kona moja ya pili ya tatu. Kamwona akaingia pale kwa ule Kachala.
Ha? Unasemaje?
Yuko pale kwa Kachala, wewe twende tukamalize show.
Alafu wewe ulikuwa uone upande wangu wa pili. Leo ndo unakwenda kushuhudia mimi upande wangu wa pili ukoaje. Sintogopa yale ulikuwa unaniambia. Sijui ni kitu gani, sijui halina huruma. Mimi ni mara mbili yake. Leo utakwenda kushuhudia. Naweza ukajikuta mpaka wewe nimekukiri. Yaani sasa hivi nimevurugwa. Sasa cha kufanya tusipoteze muda. Wewe twende.
Wewe twende tukamalize mambo.
Hiyo ndo unaambua danka chedi pache kifananga mkuja mkokoja mwenye maana kopa alipi. Twende.
Halo kijana, kijana. Habari yako?
Ah, salama.
Samani. Huwa nakuonaga pale kwa kina Sofi. Sasa sijui wewe ni nani yake.
Mimi kazi yangu yule.
Shangazi yako? Shangazi yako kivipi?
Ah, mimi ni mtoto rafiki yake kaka na Sofi. Anaitwa Somba.
Sasa ndugu yangu bwana, wewe ni mwanaume mwenzangu. Alafu wewe bado kijana mdogo ndo unakuwa. Mengi ninayoyapitia mimi sitamani wewe uyapitie.
Baba nisikilize. Twende kwenye pointi, sio kuzunguka mbuyu.
Sawa. Pointi ipo hivi. Unajua Sofi mimi ni mke wangu.
Ah, we.
Ni mke wangu wa ndoa. Sawa eh? Ila sasa kuna kazi nataka nikupe kama utakuwa na moyo wa kijasiri.
Baba nisikilize. Mimi ni gentleman. Si unaelewa vizuri? Ehe, na huo moyo unaosema wewe mimi ninao unadunda hivi kila siku.
Basi vizuri. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako, nataka uwagombanishe baina ya Chiku na Sofia.
Mission complete.
Kama utaweza kufanya hiyo kazi, nitakulipa kiasi cha pesa chochote utakachokuwa umekihitaji.
Hela ipo.
Hela ipo mfuko wa koti tu.
Ah, kweli. Hela hizo zinakuja. Mission complete. Ehe.
Inabidi fanya kazi, ukimaliza utakuja tutaonana.
Hapo kwenyewe. Okay, poa. Sasa
Andika namba yangu hapa. Andika namba yangu. Ni 0677. Basi mimi nitakuingizia hapo hela cha kianzio, na ukimaliza kazi basi tunamalizana.
kwisha.
Asante.
Ah, kibonge hicho.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilitoka na wifi mara moja.
Kutoka na ifi yako mwaga nani?
Hapana, sijamwaga mtu.
Kaka, kwani kuna shida?
Hebu nyamaza dada. Wewe hiyo ni shida? Wewe umeondoka na ifi yako mwaga nani? Nani mwenye mamlaka kuruhusu wewe kuondoka hapa nyumbani? Kata mimi na wifi yako nani mwenye mamlaka? Alafu nisikilize wewe Naya. Mimi sitaki upumbavu kwenye maisha yangu. Umeelewa vizuri? Alafu mimi sione mjinga nimekaa nimetulia na kuchekea na kuonea huruma usione mimi mpumbavu. Mimi na akili timamu sana. Mimi sio fala mimi. Mimi sio mkondombo, mimi sio mtu wa mkuja hapa mjini. Mimi downtown ni kitambo sana. Najua mambo yote ya wasichana, najua mambo yote ya watu wa kike. Usitaki kunibabaisha wewe. Yaani unacho ndani nimekaa unashinda kuniaga unaondoka bila kunipa taarifa. Maana yake nini? Au uniheshimu wewe? Kwa hiyo unaanza dharau kwenye maisha yako, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi ukahaba kwenye maisha yangu sitaki. Kama wewe makahaba na makahaba wenzako ukafanya naye huko huko, sio mimi. Yaani mama wa jamaa unataka kudili na mimi tena kingine. Sikiliza nikwambie.
Kaka, kwani kuna shida?
Dada nyamaza. Napoongea na mtu wangu nataka unyamaze kwanza unisikilize. Sikiliza wewe. Nakukanya iwe mwanzo na mwisho. Sitaki mambo ya kipumbavu kwenye maisha yangu. Umeelewa vizuri? Mahusiano yangu nitakao yaheshimu. Mjinga mmoja wewe. Alafu kitu ambacho kijui, mimi naweza kuwa na wanawake takataka kama nyinyi kibao nikapanga hapa kule. Kwa hiyo kuwa na adabu. Unapoondoka hapa nyumbani lazima unipe taarifa. Unapokuwa lazima nipate taarifa. Pumbavu ahedi wewe. Kuwa na heshima.
Wifi yangu, huyu uliyemwona hapa, huyu ndo Manga original. Mwingine photocopy. Yaani yule uliyekuwa naye alikuwa ni kopi yake. Huyu ndo mwenyewe sasa. Uhalisia wake ndo huu ulivyomuona. Ila cha msingi kiko hivi, kwa sababu maji umeyavulia nguo, sharti yake ni kuyaoga. Huna budi kumvumilia na kukaa naye hivi hivi. Maana huyu, yani ile sura aliyokuwa anakuonyesha kule nyuma ilikuwa anaigiza. Hii ndo alivyo, huyu ndo kakaangu sasa original. Ila cha msingi we ingia ndani, kambembeleze, kampetipeti kama unavyojua mwanamke kumpetipeti mwanaume, atatulia, hasira zake zitatulia. Ila huyu ndo mwenyewe. Lakini kwa sababu uko na mimi, kila kitu kitakaa sawa. Mambo yote yataenda vizuri, wala usiwe na wasiwasi. We vumilia tu ndugu yangu. Sawa? Haya, twende ndani. Twende.
Chiku, mimi ni mgeni katika hii nyumba. Unafahamu hilo. Lakini mambo mengi sana yaliyojificha mimi nayafahamu. Shangazi yako huyo sio mtu mzuri. Kabisa, sio mtu mzuri. Wewe jiulize kwamba kwa nini yeye ndo aishi hapa na aliyakuwa nyumba ni ya kwenu. Eh? Na hata sababu ya mama yako kuondoka hapa ni yeye kwa 100%.
Unajua kweli hata mimi kinachonishangaza mpaka sasa hivi, nilimwacha hapa Manga na mama. Baadaye sasa hivi namuona mama anatangatanga barabarani, alafu anti anaishi hapa.
Akili kwenye kichwa. Kaa ukilifahamu 100%, shangazi yako sio mtu mzuri kwako.
Sasa nitafanyaje?
Wewe kachala kachala kachala. Kachala sijui makacha kacha sijui nani, toka nje. Kama ni makacha kacha, kama ni makachala, kama ni makorokoro, toka nje.
Ehe. Shida yenu?
Tulia we, tulia, tulia, tulia. Mimi leo hapa nimekuja kibabe. Mimi leo nimekuja kibabe, nimekuja kwa ashali wala sijaja kwa akili zangu timamu.
Na kifupi tu nikuelekeze, nikueleze. Ukitaka ubabe, hapa ndo umezaliwa. Ila kistaarabu hapa ndo penyewe. Sasa usitake kujua upande wangu wa pili upoje. Naomba mtoe mke wangu niondoke naye kwa wema la mustarehe. Sasa endelea kukaa kimya after kuja kujua upande wangu wa pili ukoje. Toe mke wangu niondoke naye.
Hivi una akili sawa sawa?
Ningekuwa sina akili nisingefika hapa kwako. Wewe ndo unatembea na mke wangu na wewe ndo una mke wangu ndani. Akili imeniongoza hapa. Na huyu ndo chawa wangu mimi. Baba.
Tulia bosi. Mimi ndo msemaji wako.
Mimi ndo niko hapa, tumeshakuja sasa. Ndio tunataka kufanya mambo yetu.
Tena wewe. Wewe kelele. Nyamaza kabisa. Sitaki hata kusikia sauti yako. Ni bora nimsikie huyu anaodai nyumbani kwangu mimi kuna mke wake. Sio wewe.
Wewe mimi usinitishe. Yaani hapa
Endelea kuongea.
samahani mke wangu. Afwe chawawa wewe.
Ba Medrick. Hiki ni nini unafanya? Kwa hiyo unafuata akili ya mlevi. Yaani sawa bwana, naomba unisikize vizuri. Mimi kwa leo, yani sitaki kabisa kupiga kelele na wewe. Na sihitaji kumnufaisha yeyote. Kwa hiyo nakuomba nenda tu nyumbani. Nitakuja huko nyumbani, tutakaa tutayaongea tuyamalize. Na ukiendelea na hii tabia, haki ya Mungu nakuapia utanikosa. Yaani utanikosa kabisa.
Wewe vipi wewe? Wewe bosi unafanya vitu.
Toka hapa, toa kelele hapa, ondokeni, nendeni huko.
Wewe bosi unafanya vitu gani? Nataka tufanye shughuli. Wewe vipi bana, unakuwa kama kinani bana vipi? Katika maisha yangu toka nimekuwa na akili zangu timamu, sijawahi kuona mtu mjinga kama wewe. Mtu ambaye nilikutegemea kama bosi, mtu ambaye nimekupeleka kwa mke wako ukamuone na umemuona. Mke wako anatoka ndani, eti unaanza kunyenyekea. Mke wangu samani nini? Pale ulitaka ufanye matukio. Vunja kile kibanda, vunja katakata yale manyu. Teketeza hata kwa moto.
Nisikilize. Usije ukaniona mimi sina akili. Mimi nipo timamu kabisa. Ila niliheshimu maamuzi yangu mimi. Nilikuwa na uwezo wa kumkamata yule jamaa kumfinya. Na wewe vile vile unipeleka kwenye lile tukio, nikakupiga na nikakuua, ila nimeheshimu maamuzi yangu. Yule ni mke wangu nampenda, tutamalizia nyumbani. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ukome kunipeleka kwenye matukio ya mke wangu. Nitakuja kufanya kitu kibaya.
Wewe sikia wewe. Wewe ni mpuuzi. Kwa sababu katika hali ya kawaida ulitaka ufanye vitu vya ajabu. Mimi ungeniachia nifanye mwenyewe kama ulikuwa hauwezi. Na kama ungekuwa uwezi ungesema tangu hasijakufikisha. Pale ningefanya vurugu mwanzo mwisho. Ningemaliza show kuanzia leo. Naomba sasa, kwa sababu huna ufahamu wa kuendana na mimi. Elimu yangu ya darasani umeikataa, pale ndio umefeli kabisa. Zote ambazo ulifaulu ulifaulu, lakini pale ndio mwisho wa elimu. Sitaki kuanzia leo.
Yaani mimi nilikuwa nakuona unalewa kimwili, kumbe unalewa kiakili. Sasa sikilizia. Kuanzia sasa hivi sitaki uingilie ndoa yangu, sitaki tufatane. Mimi yule ni mke wangu, tutamalizana kitandani. Farasi mweupe.
Nenda zako bana. Na kuanzia leo naomba usinifuate fate wala usiniombe ushauri wa aina wowote. Shauri wangu wote niliokupa kwenye maisha yako, zingatia huo huo, mwingine sitakupa maisha yangu yote.
Chiku mwanangu, unajua leo sikuelewi kabisa yani. Mara una visirani, umekasirika, una shida gani?
Wala sina tatizo anti. Ila kinachonishangaza mpaka sasa hivi ni wewe kuishi hapa wakati mamangu anatangatanga huko barabarani. Kilichotokea ni nini? Na wakati nilimwacha hapa Manga pamoja na mama, imekuwaje?
Sasa mwanangu, hiyo nayo ni tatizo? Yaani kuishi kwa nyumba ya kakaangu ni tatizo? Wewe babako mzazi wewe ni kakaangu mimi, tena mama mmoja baba mmoja. Niko kwenye nyumba ya kakaangu.
Yaani anti, ninachokijua hapa wewe ni unataka kudhulumu mali za wazazi wangu. Inakuwaje wewe uko hapa mpaka sasa hivi?
Na mama hana mwelekeo huko barabarani.
Hayo mengi tutaongea tu taratibu taratibu. Wala upasi kuwa na hasira wala upasi kupaniki. Sawa mwanangu?
Anti, usitake kunifanya mimi mpumbavu. Mimi nina akili kuzidi hizo za kwako. Sasa kaa jitafakari.
Wewe vipi?
Wewe unafikiri maneno uliyoongea pale hajaniumiza mimi?
Sasa kwani maneno mabaya? Ina maana usiambie ukweli? Na leo nakwambia nani? Si mimi? Na mimi ni nani kwako? Mimi si mume wako. Sasa umefanya makosa, nisikwambie usiambie ukweli, wewe umekuwa nani? Hivi nyumba zote hizo watu wanazoishi kama ingekuwa ambiani ukweli au akiambana ukweli wanalia, si kuna bahari? Kungekuwa na bahari ya machozi, kwa sababu kila mtu angekuwa anaambiwa analia, kila mtu akiambiwa analia, kila mtu akiambiwa analia, maana yake kote kungekuwa na bahari ya machozi hapa. Hebu kuwa na akili timamu wewe. Sikiza nikwambie. Mimi ni mume wako, mimi ni rafiki yako, mimi ni ndugu yako, na hapa upo kwa ajili yangu mimi. So unasema unalia, unasema unalia maana yake nini? Mimi nataka uende kwenye njia ambayo imenyooka. Usete msala kipuzi bwana hapa.
Kumbuka bado wewe huna mamlaka yoyote juu yangu mimi. Na pia sikutoka peke yangu, nilitoka na dada yako.
Msikie mpuzi anavyoongea huyo. Yaani mimi sina mamlaka kwako? Mimi sina mamlaka kwako? Uko hapa kwa ajili ya nani? Uko hapa kwa ajili yangu mimi, na mimi na mamlaka kwako na sauti kwako na haki ya kufanya chochote kile. Kama huwezi toka basi kakae kwenu. Toka uende kwenu. Ila kwa sababu uko hapa nitaongea na wewe, nitazungumza na wewe, ikibidi kupiga nitakupiga ili unyooke. Mimi sitaki wanawake wapumbavu. Mimi nataka mwanamke ambaye yuko smart kichwani. Mwanamke ambaye anajielewa, ana uelewa mkubwa kwenye kichwa chake. Sio mwanamke mpumbavu kama wewe. Kuwa na adabu wewe. Sema sina mamlaka juu yako. Hebu toka ndani. Kuanzia leo usitaki naona unalia, ni kusema unakaa una appreciate kile ambacho nimekizungumza. Twende ndani. Twende.
Hai mbona amelewa, atanielewa kweli? Eh? Somo sasa hizi.
Somo la hisabati, somo la Kiingereza ama somo la Kijerumani.
Nangu jindika kuona kusalimia tu jambo.
Nikisema hivyo sasa mimi ndiko poa, inakuwa vipi?
Sega tu. Sasa bwana wewe nikataka nikuulize. Njinangu nikatoka huko kuchejeji huko na walo huko, nikakuja huko mjini huko. Huku nje nikamfuata kaka yangu, kaka. Umeona? Alafu yeye nje akatangola nkuchi. Anakikala kuntau hapa. Sasa sijui nyumba gani, sijui anaikala hiyo.
Kiswahili chako hakieleweki, mara sega la asali, mara haueleweki kabisa. Sikia, umesema ni kaka yako unamtaka. Anakaa hii mtaa. Kaka yako anaitwa nani?
Yeye nje kwanza yeye nje anakupenda sana kuchamekea chamekea, akatangola nkuchi ukifika pale tunangu nji maarufu. Anapenda kuchamekea alafu mfupi hivi nji mweusi. Anapenda kuvaa mawani hii.
Mwanamke au msela bachela?
Ana mka wake, tena mka wake nje mrefu hivi, alafu nzuri nzuri hivi.
Tolo kabisa. Shampata, nishampata. Mimi ndo DNA ya kijiji, wote nawajua. Kama ni wewe mwanamke mrefu, nifate utakapo kanyaga mimi kanyaga, sio kaibiwa. Nifate. Ni huku, ni huku.
Haya matatizo haya tutaelewana kweli jana.
Usipoangalia utaibiwa.
Sawa.
Sharifu, naomba usinifiche kitu chochote hapa. Hivi kuna kitu gani umeongea na Chiku?
Hapana, mimi sijaambia kitu chochote kile. Alafu shangazi, wewe unajua kabisa kwamba mimi sina ukaribu wote na Chiku. Zaidi ya salamu tu imeisha hiyo.
Kwa hiyo una uhakika kabisa hujaongea naye chochote?
Ah ah. Hapana.
Sasa kuanzia hivi leo naomba uwe makini sana na huyu binti, kwa sababu inavyoonekana wameshamjaza maneno mabaya huko mtaani. Na kama kuna kitu chochote unakijua kinachohusu ndani, usije ukafumbua mdomo wako ukamwambia. Usimwambie chochote.
Shangazi, sasa mimi nitaanzia wapi kumwambia? Ha, kama ukaribu wenyewe mimi sina na uwe masuala kumwambia naanzia wapi? Eh? Alafu mimi mpaka sasa bado umeweka katika njia panda, sijaelewa kitu gani hicho.
Wewe zingatia tu nilichokwambia. Basi.
Hamna tatizo lolote kabisa. Kwa sababu hapa sasa hapa ndio nyumbani kwa kaka yako. Na mazingira yote haya ndio nyumbani kwake. Nafikiri atakuwa katoka kidogo. Ila yupo hapa, ndio mazingira ya nyumbani.
Sasa kwa hiyo hakuna mtu ng'andi humu.
Wewe Makonde, usikilize nachosema. Pangekuwa na mtu ningekuambia mtu yupo ndani. Na nimeachana naye muda sio mrefu, atakuwa yupo bado huko kita. Kwa hiyo tulia hapa, usitoke. Ukitoka hapa sio Makondeni, usio kapotea. Umenielewa eh?
Una namba yake hapo, umpigie kwamba umwambie kwamba kuna mgeni hapa amekuja.
Msikilize mtu anapokueleza kitu. Umeambiwa hapa utulie, atakuja. Masuala ya kupiga simu achana nayo. Mimi nimemaliza kibarua na shughuli yangu ya kukuleta hapa. Au nimefanya makosa? Kuna dhambi nimefanya? Nimekuleta kwa amani. Ninaondoka kama nilivyokuja na nikija ndivyo nilivyokuwa nimeondoka. Usitoke hapa wewe Makonde, utapotea. Hapa sio Makondeni. Umesikia? Sasa ule wako utoke, alafu tulaumiane. Utajua mwenyewe mimi nakwenda zangu. Tulia hapo hapo, utapotea wewe Makonde. Usiende sehemu utapotea. Hapa sio Mtwara.
Sasa mimi naona bora uende, mimi niishie hapa au unasemaje bibi?
Mimi naenda, lakini naona nikachukua tu mabegi yangu nihamie hapa hapa.
Mama Meuti, unaongea vitu gani vya kipumbuzi hivyo? Sasa wewe utawezaje kuja kukaa hapa? Yaani unajizima data, umesahau kama wewe ni mke wa mtu? Ha? We usimuone yule jamaa kaondoka hapa ukamchukulia boya. Wewe kumbe watu wafupi wajue. Watu wafupi watata. Yule atakuja kufanya jambo hapa sisi wote tutashangaa. Cha msingi ambacho mimi nakuomba mpenzi wangu, kwa vile hapa kwangu wewe unapata furaha na amani, naomba mapenzi yetu yawe asili hivi hivi. Sawa? Tena sitaki hata yule jamaa ajue. Hili lililojitokeza leo naomba lisijirudie. Alafu isitoshe mimi mwenyewe nimeshaanza process za kumrudisha mke wangu. Muda wote kuanzia sasa atarudi. Unaona? Kwa hiyo tufanye tu mapenzi ya siri siri.
Ehe. Bila salamu, bila chochote, bora nimekuona anko. Nataka uwe hakimu wa shahidi na kesi inayozungumzwa. Mimi wa kupigwa makofi na manga. Mimi wa kupigwa mangumi na mateke Na kila kitu mimi mtu mzima mama yako mimi. Manga amenipiga, Manga kanizalilisha, Manga kanipiga mateke ya mangumi kama Matumla Rashidi wa mangumi. Mimi
Manga huyu nimjua mimi kakupiga wewe. Kwanza hawezi kukupiga bila kosa. Yaani kuna kitu umemfanya na ndio maana akakupiga. Mimi mjomba wangu nakujua. Yaani kwanza ukilewa unakuwa na vurugu. Hapa mtaani kote washakujua wewe. Yaani una vurugu, una vurugu, una vurugu. Kwa hiyo hawezi kukupiga bila kosa. Na ana haki ya kukupiga.
nataka mjomba nikupe ushauri wa maana, ushauri wenye tija ya maisha yako. Mjomba, nataka nikutafutie mwanaume mmoja matata, mwanaume ana pesa, mwanaume ana maisha mazuri, mwanaume ana gari, ana drive muda wote, mwanaume ana miwani, anapiga miwani, anapiga miwani namna hiyo, ukimkuta utashangaa. Mwanaume mmoja handsome ana miwani muda wote, anapiga miwani. Nataka kukupatia huyo mwanaume tuwe na maisha mazuri. Ukikaa kule ndani kwake unaishi maisha mazuri, sio yule Manga. Manga yule ni mkulia kwanza, yule sio atakuwa anapiga watu ovyo. Yule atakuwa ni mkulia, amezoea kupiga ng'ombe, atakutesa. Kutafutia mwanaume ana miwani, mwanaume ana gari, mwanaume ana pesa. Tukienda kule Moshi, maisha yako yamenyoka namna.
Habari za kutafutia wanaume mimi sitaki. Nishampenda huyu Manga na nitaendelea kuwa na huyu Manga. Kwa hiyo hayo mengine utajua mwenyewe, usinichanganye. Kwa hiyo
We mimi mjomba wako ujue. We mimi ni mjomba wako kabisa. Mjomba tena toka nitoke na mama yako. Wewe unanijibu wetu hutaki kupata mwanaume mzuri. Mwanaume anavaa miwani muda wote, miwani yako kwenye macho. Yaani unajifanya umeumbiwa shida. Unapewa maisha mazuri, unajifanya umeumbiwa shida. Unajifanya shida zako ndo unazipenda kuliko maisha mazuri. Nataka kupe maisha mazuri, mwanaume ana miwani muda wote anapiga miwani namna hii. Ukimtazama unaelewa. Mwanaume ana pesa, mimi nitakuwa napiga vitu kila siku. Atembea ndani ya gari kwa mkwe. Alafu unajifanya hutaki mume. Pumbavu kabisa wewe. Pumbavu mkubwa.
Hivi unaye yuko wapi?
Nimemwagiza mara moja hapo dukani.
Alafu dada, mbona napenda sana kumwagiza naye kila wakati? Aya, amenipa taarifa mimi kama anatoka kwenda dukani au umeniambia kama unamwagiza mke wangu?
Sasa hapa tuko watatu. Mimi, wewe na Naya. Hivi kumwagiza Naya kuna kosa? Mpaka na yeye atoe taarifa?
Sasa kipindi ambacho naye yuko hapa nyumbani, wewe ulikuwa nani alikuwa anakwenda dukani?
Ah, yupo. Sasa yupo.
Sikiza nikwambie dada. Tabia yako mbaya usiambukize mabinti wa watu. Mimi sipendi. Yule ni mke wangu mimi na yuko hapa kwa ajili yangu mimi. Tabia yako wewe, kwa sababu wewe umeishi bila mwanaume, haukumheshimu mume wako, ukamfanya mume wako kama takataka, unataka pia na nasi niheshimu mimi, si ndio? Unapata mlinganisho wa tabia. Acha mambo ya kipuzi dada. Usimuonee wivu mwenzako. Kwa sababu umekaa muda mrefu hapa una mwanaume au una bwana una nini? Kwa ujinga wako na tabia yako mbovu, unataka pia na yeye akae ana mwanaume ana bwana. Sikiza nikwambie, kama unataka mimi nimwache naye, kashakuja kwenye maisha yangu na simwachi. Kukaa single kwako unataka naye akae single? Acha baki kipuzi bwana dada. Wewe umeshinda kulea mume, basi mwache mwenzako ale mume wake. Anapotoka hapa nyumbani lazima anipe taarifa. Mimi ni mume wake. Afu kila muda kumtuma, kila muda kumtuma, kila muda kumtuma, unaona mtafutia mabwana huko nje. Acha upuuzi dada. Mimi nakuheshimu sana ujue.
Manga, kunyamaza mimi sio kwamba siwezi kuongea. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Kumbuka hapa uko kwangu, nimekuhifadhi. Huyo naye wewe ulikuwa unampenda? Ulikuwa unamtaka? Bila mimi kupambana, kukupambania, ungempata huyo? Si ulikuwa unamtaka, unataka kumchezea? Halafu naomba ujiheshimu. Halafu niheshimu kwamba mimi ni dada yako. Hebu kuwa na heshima, punguza ukali wa maneno. Ina maana unaniona mimi nafanya umalaya, naweza nikamuuza naye ya mimi? Naweza nikamuuza yule mtoto? Eh? Au unajua yeye ya kwako naye yafanya ndio na wengine wanafanya. Wewe umefanya mangapi? Na kama mimi nafanya basi nakulisi wewe. Wote tunafanana, lakini mimi usinifananishe na wewe hata siku moja. Tena uchunge mdomo wako na kauli zako hizo usichunge kabisa. Na usirudie tena. Usijione kwamba wewe ni mwanaume, mimi nakuogopa.
Hizo ngojera zako ziache na sizitaki. Hapo tofauti unaijua wewe? Hii si nyumba ya urithi. Kwani nyumba mimi nakaa hapa nakaa kwako? Yaani tayari ushajimilikisha mali, ushajimilikisha nyumba iko kwako sasa, ndio? Wewe mume wako si umhifadhi tu hapa ndani?
Sikiza nikwambie, kurekebisha nyumba usigeuze kwa nyumba kwa ya kwako. Hii nyumba ni wazazi wetu, hii nyumba ni ya urithi. Wewe kukaa hapa kwa dada mkubwa usiwe tayari umejimilikisha. Mimi mwenyewe pia naweza kuacha yote nikaja kukaa hapa vile vile. Wewe vipi? Kwani nakaa kwako hapa? Mimi ningejimamba fai. Ningekuwa nakaa hapa ningejitumua. Kama ningekuwa nakaa kwako. Hapa kwenye nyumba ya urithi, hapa ni kwetu. Acha amba kipuzi bwana. Na mimi ndo mtoto wa kiume. Unaweza kaondoka wewe kwenda kutangatanga huko, mimi nikabaki hapa nyumbani. Wewe mjinga nini wewe? Mimi ninavyokuheshimu usichukue mimi mpuuzi kama yule bwanako. Mimi sio mpuuzi. Mpuuzi yule mume wako ambaye kahamishwa nyumbani hapa. Una akili wewe? Kama ungona akili timamu ungekaa na mume wako tulie.
Sameheji huyo.
Karibu.
Asante. Njo karibia hapa.
Wewe upo nje hapa?
Nimekuja muda tu nikapifika hapa nje nikaona simuoni mtu wowote vile. Nikakuta tu pako hivi hivi.
Kakako ametoka. Mimi naye pia sikuwepo.
Kaka ameondoka. Amekwenda wapi?
Si unajua mjini hapa mwanaume huwezi kukaa nyumbani saa hizi. So ukikaa nyumbani familia ile nini? Mwanaume kuhangaika.
Lakini hata kama yeye ameondoka si sawa tu, wewe sinji hupo. Unajua kama yeye ameondoka na wewe hupo hakuna shida, wote sinji wale wale.
Kwa hiyo ndo umekuja moja kwa moja maana una begi.
Yaani sameji begi hili nje kuna nguo humo. Umeelewa? Sababu unakitoka kuchejeji huko, unapi kuja mjini, lazima huje na nguo za kubadilisha badilisha, si kila siku unavaa hizo hizo tu, inakuwa si kweli. Umeona? Kwa hiyo napi kuja hapa, nitakapikala siku nikiona nimepata nauli, nitarudi kuchejeji na kwenda kuchukua nguo zingine. Hizi hapa zipo kidogo tu. Sasa kule ziko nyingi. Kwa hiyo nitaenda kuchukua nguo kule zingine nijumulishe na hizi, sawa? Kwa sababu kuna siku sameji unaweza ukaloa mvua. Alafu zingine ukawa umefuafua umeanika, sasa unataka kubadilisha. Kwa hiyo lazima uwe na nguo nyingi kidogo.
Ah, karibu.
Haya, mbona shida? Wewe sameji mjini hapo unafikiri mtu anakuja na nguo kidogo.
Ehe, amekwambiaje huyo kituko huyo?
Ana la maana sasa? Yaani ni mpumbavu tu, mpumbavu ana akili. Mimi kaniita hapa nikajua kitu cha maana. Si unaona vizuri? Lakini nafika pale anza kuniambia oh, umeambia nini Chiku? Mara si umefanya kipata kumeshuka. Yaani angetangata hana la maana la ongea lolote lile. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Fanya juu chini. La si hivyo unapinduliwa kwenye hii nyumba. Unapinduliwa.
Sasa na mimi inabidi nianze mpango wa kumuondoa humu ndani.
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Kwa kweli hapa yani inabidi nianze mpango kabla yake. Sasa atanitambua. Haya.
Pita huko, pita huko.
Haya, sija akajua tumekutana.
Asije
Haya, haya.
Josephine, karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Za nyumbani.
Salama.
Karibu.
Mama kaniambia hivi nije huku kwa anti yangu kukaa kwa sababu yeye anaondoka mpaka ataporudi ndo mimi niende kule.
Kaenda wapi?
Sijui yeye hajaniaga, yeye tu kaniambia anaondoka nenda kwa anti.
Yaani huyo mama yako sasa shida gani mpaka asikulete? Anakuruhusu tu mwenyewe.
Alikuwa na haraka.
Haya. Anakuagiza peke yako tu. Njiani ukikutwa na kitu. Halo?
Ala.
Habari?
Salama za saa hizi.
Nzuri, kwema?
Kwema za huko.
Salama. Sasa nimeona Yashfini amekuja huku. Umemruhusu aje?
Ehe, nimemwambia aje huko kwa sababu mimi hapa nina safari nataka nitoke, afu hamna mtu wa kubaki naye hapa, babake amesafiri. Kwa hiyo nimemwambia aje akae huko kati ya siku moja au siku mbili, nikirudi tu mimi nakuja kumchukua.
Haya, maana mimi nimemuona hapa nikasema asije akawa ametoroka. Kwa hiyo nitaka nipate uhakika kutoka kwako.
Hamna, nimemwambia mimi hapa aje kwa sababu mimi mwenyewe Nitaka nije huko ila nilikuwa na haraka imeshindikana. Nimemwambia tu aje mwenyewe.
Haya sawa, lakini siku nyingine ujitahidi umlete mwenyewe bwana.
Haya, usijali, nisamehe.
Haya sawa, hamna shida. Nitaka nipate uhakika.
Haya, sawa.
Haya po. Sasa hamna shida. Ila mama yako naye siku nyingine ajirekebishe au anakuleta. Humo siku hizi mji ushabadilika huu. Haya, karibu ndani.
Chiku mwanangu, naomba nikuagize dukani na shida ya vocha ya 500 na ile dawa ya 600 ya meno.
Hivi anti, jamani, si unaona nakata mboga hapa? Au uoni? Mboga nyingi hizi anti. He, mimi siwezi kufanya kazi mara mbili mbili ba.
Lakini hamna shida mwanangu, wakati unaenda dukani mimi nakusaidia kukata hizo mboga mboga.
Sasa kwani wewe si uende tu? Mboga zenyewe nyingi hizi. Na kupika tumechelewa. Sasa tutakula saa ngapi?
Sharifu. Sharifu. Mwanangu, naomba nikuagize dukani mara moja. Nataka vocha na dawa ya meno.
Na kazi nafanya hapa ndani. Kwa hiyo siwezi fanya kazi nyingine yoyote ile.
Lakini si unaenda mara moja unarudi unaendelea na shughuli zako.
Shangazi, kuna kazi nafanya. Jiongeze. Nenda mwenyewe.
Haya.
Na bado ataisoma namba mpaka aelewe.
Tumemweza.
Na mdera wake. Naomba niache mimi kwanza.
Kwa nini umekiuka makubaliano yetu?
Sijakiuka. Ila nilikuwa sijui makubaliano yetu yanahusu nini.
Oh. Ni kwa nini hukunifuata kuniuliza unanitumikia kwa njia gani? Hii inaonyesha ni kwa namna gani wewe ni kiburi. Nahitaji uniabudu mimi na kunitumikia kama Mungu wako. Na kama utakubali, yule mke wako alotoweka atarudi tena kwako na mtaendelea kuishi maisha ya furaha sana.
Hivyo mimi siwezi. Kwa sababu mimi hiyo sio imani yangu.
Basi ikiwa hutaki, adhabu yako itakuwa ni kubwa sana kwangu. Ninakupa masaa 24 uamue kunitumikia ama nikupe adhabu ninayohitaji mimi.
Dada kwema?
Kwema.
Kama nakufananisha. Nadhani siku moja nilikuta pale kwa dada yake Manga. Sijui ni wewe.
Ndio mimi, na hata wewe pia nakukumbuka sana tu.
Ah, Mungu mwema, hii ndo mitaa yako nini? Maanake mimi ndo mitaa yangu hii.
Mimi mitaa yangu.
Hivi wale akina Manga ni ndugu zako au unahusika nao vipi?
Mimi yule ulionikutana naye pale, yule ni wifi yangu ambaye ni mimi ni mke wa kaka yake.
Ah, lakini mbona wewe na kaka mmoja tu?
Na kaka yake ndo Manga ambaye ndo mume wangu mimi, na saizi ameshafariki. Sasa unavyoniambia wewe ni wifi yake unanishangaza. Au kuna kaka mwingine pale?
Dada, hayo ulioniuliza yanatosha. Kwa hiyo hayo mengine hayo utajua mwenyewe. Nipotezee muda.
Mdogo wangu Mataka, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Hapa ni kwangu na wewe mdogo wangu hapa ni kwako. Jiachie kabisa. Uwanja huu hapa mkubwa. Najua ni mchezaji mpira mzuri sana kule vijijini. Sasa na hapa mjini uwanja huu nimenunua eneo kubwa sana. Uwanja huu, cheza mazoezi yako, ukichoka mwambie shemeji yako niletee chakula. Yaani kuwa free. Sawa? Jiachie, jiachie mdogo wangu, sawa? Hapa kwangu.
Yaani kaka nikwambie kitu. Unajua nangu nilikika wa kuchejeje kule. Sasa nikaenda kupapa kaloso, kumikaloso kule. Umeona nikapapa nikapata kama bataweli mbili hivi. Umeona nikapihuza nikapata njuluku. Nikasema hakuna hapa hii njuluku hii njinafanya nauli kwenda mjini kwa kaka.
Umefanya
Umeona? Njoo nani lola mpaka nimekuja nelo. Alafu kumbe huku mjini kumbe kaka wanaita bulaza.
Au kublaza.
Kwa sababu nimemkuta nsela kule. Nikamuuliza mimi ninamuulizia kaka, akasema si kaka huyo bulaza. Kumbe huku nasema bulaza.
Ungepotea.
Sasa mimi kaka unake nilola pano. Kurudi kuchejeji. Awe sirudi wewe. Huku kuna noga wenjini huku. We mwenyewe unajua kuchejeje kule nyumba za udongo tunakilala manyasi.
Kweli kabisa.
Kuna mapanya huko sijui nini. Sasa huku mjini ona vioo hivi, ona huku uwanja wote huu. We mwenyewe unajua kuchejeje kule mimi nilikuwa naung'anda mpira. Sasa huku senje naung'anda tu.
Na mimi Mungu kanijalia nimejipata. Kwa hiyo tumia mali ya kakaako.
Alafu ndani kuna video vikubwa nimeona. Hayo ona video vikubwa. Tunaka nini ile kama magodoro hii. Viti kama magodoro.
Sofa.
Sofa. Ona hivyo kama magodoro. Mimi nakalia tu nikienda naikala tu mbwata. Yaani mpaka kunoga. Sasa mimi nirudi kuchijiji. Ah, wewe sirudi wewe kuchijiji. Ah, semaje huyo? Salama.
Safi.
Shemeji yako.
Na lolo huyo semeji. Ana matatizo huyo. Ana shida huyo semeji.
Ba Medrick, nakuomba kidogo.
Naam. Ngoja niongee naye bwana.
Sawa kuna shida.
Ila mpigie na yule mwingine aje.
Yule Juma yule.
Juma afike.
Juma nampigia.
Vyumba vingi humu.
Tena namwambia wewe Juma nchilani wewe, uje mjini huko. Wewe kaka unafanya basi haya. Jimambe vioo kama hivi on. Ah, ukitaka kujilola njoo unako jilola tu kama hivi on. Yaani unaikala hapa. Unakijiangalia. On. Unafanya fanya hivi kama watu wa mjini kweli namefanya hivi. Alafu njoo urudi kuchijiji hivi. Awe, mimi sirudi wewe. Mambo kujilola hayo on. Haya kuchijiji unakijilola kama hivi. Unakijilola kama hivi. Kuchijiji kweli hivi. Hivi.
Niambie mke wangu.
Hii tabia imeanza lini?
Tabia gani?
Kunikusanyia kijiji kwa kuleta hapa nyumbani.
Kile sio kijiji, yule ni mdogo wangu. Tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja na mama mmoja. Unasemaje kijiji?
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi siwezi kukaa na watu nyumbani. Nakupa mawili katika moja uchague. Aondoke yeye, mimi nibaki. Either yeye abaki, mimi niondoke.
Mama Medrick, hizo sio kauli za kutoa kwenye wadogo. Ile ni damu. Sasa unavyofanya hivyo, hebu angalia bwana upande wa pili bwana, acha kuongea vitu kama hivyo bwana.
Mimi ndo tayari nishakwambia na kufikia kesho awe tayari kashaondoka. Vinginevyo tusilaumiane. Nimemaliza.
Lakini mke wangu mbona unakuwa hivyo?